Vijana 300,000 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya. Vijana hao ni chini ya umri wa miaka 24. Maambukizi mapya 48 miongoni mwa vijana kati ya miaka 10 na 24 yaliripotiwa. Mwaka jana Kenya ilinakili maambukizi mapya 18,000. Kijana mmoja kati ya watano hujihusisha na ngono kabla ya kutimiza umri wa miaka 15, ikiwa ni sababu mojawapo inayotajwa ya kuongeza maambukizi ya ukimwi. Sababu zingine za kuongeza maambukizi ya ukimwi ni ukosefu wa taarifa kuhusu virusi vya ukimwi, dhuluma za ngono miongoni mwa vijana, shinikizo la vijana wenza na unyanyapaa wa hali ya juu kwa waathiriwa. Takwimu hizi ni za kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kupambana na Maradhi ya Ukimwi, yaani NAC. Aya, bila shaka tunakujia kutoka jumba la biashara la Southfield Mall hapa Embakasi Kimasomaso leo tukijadili swala zima la kujitokeza kutangaza hali yako ya ukimwi, ukipenda HIV. Na washiriki wangu walikuwa na maswali mengi sana kabla ya kuchukua pumziko. Wacha tupate labda mawili matatu, mna maswali mnachangia kuhusiana na kisa cha Feni, alafu tuendelee. Tuanze hapa.
Nashukuru Alphonse kutoka Pipeline. Kulingana na kisa cha Feni, mimi kwanza nampongeza sana kwa kutoka kimasomaso na kukuza hali ya labda kusambaza vile wengi hufanya kwa minajili ya kulipiza kisasi. Na kuzidisha kiasi ni kwamba ni vizuri mahali tumefikia kimaisha hivi sasa, katika mtaala ya kielimu almaarufu syllabus, kuwe na somo la ili la afya itakayozungumzia ukimwi na hiyo aina zingine mingi ambazo watu wengi hawajui. Kama sasa alipozungumzia aina zingine trans F mpaka Z, wengine hatujui sana, na hata hizo zero conversing, those are very technical words.
Zimekushtua
We really needed them in syllabus, they were discussed properly so that people can live in awareness and even how to live with this condition if it catches up with you in a way that it doesn't not make up stigma that can also come up with stress that can also kill.
Kwa hivyo unasema kwamba hii elimu ambayo umepokea haijafika vizuri.
Sana, bado iko mbali, ni tunaweza sema gushi basi.
Tupate mwingine. Hapo kwako.
Asante sana Bwana Lofty. Nimegundua kumbe sijui mambo yote kuhusu HIV. Naona Kenya kuna maneno mpya, riparian, seroconverse, strands. So na muunga mkono brother yangu, tukuwe na syllabus ambayo itatufunza zaidi kuhusu hizi mambo. Asante.
Ili muwe sawa. Hapo nyuma dada hapo, tupate dada hapo atoe changizo lako na mchukua microphone, wacha kuogopa. Hili ni swala la wake kwa waume. Wasemaje kuhusiana na kisa chake alivyojitokeza?
Mimi naweza sema dadangu asante, lakini mimi ingekuwa ni mimi kitambo nijitokeze, wenye wangekuwa wanalia wangekuwa wengi. Hiyo ni kweli.
Kwa nini? Kwa nini Onesmus?
Juu pia mimi nalia, nimepewa pia mimi, si ati mimi nimepata kwa tumbo ya mamangu, pia mimi nimepewa. Unasikia?
Mimi nilipata kwa
Lakini hata
Huyu alipata kwa tumbo la mamake.
mamangu, lakini pia niko na
kwa tumbo la mamako.
Hakupewa.
marafiki wamejitokeza na walipata kwa mtu mwingine, lakini nilizaliwa
Kwa hivyo Feni, hebu weka wazi, ulizaliwa na.
Alizaliwa nao.
nayo.
Kwa hivyo elewa hapo.
Okay. Nimeelewa hapo, lakini nikitaka kujibu dadangu hapa, hapo pale ati wase wanajifanya maodi. Saa mi hapo naweza sema ati ni wao ndio wanatufanya tukue maodi.
Akina nani?
Hao wasichana. Juu huwezi niambia msichana anaweza kuja na skati nafika hapa alafu expect mi nitamwacha.
Kivipi kaka?
Siwezi nikamwacha mimi.
Hata hakuna haja kumpima.
Hakuna haja ya kumpima. Namwambia tu tuende ngozi ishe hivyo. Kwa ordinary kesi baadaye. Kesi baadaye.
Wacha tupate dada hapa. Mwisho hapo. Mwisho kabisa tusikie sauti kina dada bwana. Dada mwenzenu amejitokeza. Simama dada. Twakuaminia dada, tupe sasa.
Ongea, ongea, ongea.
Naitwa Jacqueline Maube. Yeah, umefanya vizuri kujitokeza. Personally sijui, but hopefully kesho nitaenda.
Kesho utaenda kupimwa.
Yeah, naam.
Umeona umuhimu wake?
Yeah, hiyo tu.
Ungekuwa wewe ungejitokeza.
Sijui.
Hujajua. Haya, Utajua, lakini hutajua hujui. Na mtazamaji, swali ambalo tutakuuliza kwenye mitandao ni je, kuna faida zaidi kuliko madhara ama madhara zaidi kuliko faida katika kujitokeza na kutangaza hali yako ya HIV? Mtazamaji, je, kuna madhara zaidi kuliko faida katika kujitokeza na kutangaza hali yako ya HIV? Ndio maana Feni yuko nasi hapa. Na unaonaje kufikia sasa, kabla ya daktari kubabadua zaidi maswali ambayo yameulizwa, kwa sasa hivi umepata faida zaidi kuliko madhara ama madhara zaidi kuliko faida?
No. Lofty, hiyo swali nitajibu ni based on yourself.
Aha.
Unajua ni wewe mwenyewe ndio utaona ni kama unataka benefits ama unataka disadvantages. Nasema hivi kwa sababu nimeona kila kitu at the same time, ni half half. Nimeona negatives na nimeona positives. Negatives ni cyberbullying, ambapo umejitokeza mhanga, mtu anasema unataka kuwa celeb, unataka publicity stunt, unataka exactly, juu niko na foundation na wanashangaa, unajua unataka maybe uchangiwe pesa na vitu kaa hizo na vitu mingi kabisa, na wanasema oh, unatumia watoto wako kupata publicity na vitu kama hizo.
Nataka donor funding.
Alafu pia pale faida ni ya kwamba kitu muhimu kabisa ni umeinspire watu. Unajua kuna watu wengi sana ambao hawakukuwa wanajua vitu mingi sana, discordance, kuna vile unaweza pata mtoto mwenye ako HIV negative na ujui. Lakini tena negativity ingine ni nakuanga sana thara pale Facebook na mi udiscuss kila kitu pale. Mi huenda na naandika kila kitu kwa wall yangu, HIV awareness in very very big in description kabisa. Lakini sasa wale bloggers watakuja wa copy paste hivyo vile tu umefanya hivyo, alafu waende waweke kwa blog zao. Kwa hivyo unajua wewe hujafaidika hapo.
Ehe. Ehe.
Hao ndio wametumia, wamepata mamilioni kwa information yako kabisa kabisa.
Wanapata matangazo ya biashara kule.
Kwa hivyo sasa hiyo ni changamoto kuu kabisa yenye inani limit kupeana information. Nimekuwa nikipeana information, lakini siku hizi naona kidogo ni kama naanza moyo unaanza kufa
Aha. Kufa.
Lakini kwa nini Feni moyo ufe?
kabisa.
Si wewe waelimisha watu, wacha wakukopi wakopi,
Kwa sababu
Lakini
naelimisha watu.
lakini
mwanadamu
No, hapana, hapana.
wewe haja yako utaki kufaidika.
Unafaa kujua limits.
Kuna watu wanafaidika
Watu wengi sana wanafaidika, lakini unafaa kujua, mimi kama Feni najua nafaa kujua humanity, limits za humanity huwa ziko.
na wewe
Limits huwa ziko. Huwezi sema tu aki woye woye si ninawa inspire aki kaya kopini tu mpeleke. Hao ni watu wanatengeza pesa, lakini wewe unaenda unawaandikia vizuri, kwa sababu mimi najua sana
Kwa hivyo
hujaandikia wao, wewe umeandika pale.
kuandika. Nimekuwa nikiwaandikia from last year 2017 May mpaka saizi, wanakopi,
Nafikiri nita intervene kidogo.
Naam.
wanachukua, si jambo
Naam,
Nita intervene
mzuri.
daktari.
kidogo mwanzo nichangie hiyo anayosema sasa hivi. Nafikiri anavyosema ni kweli. Ako na target group na target people. Si hawa wanao copy paste ndio wafaidike.
Si hawa wana blogi.
Wake ni hawa wanataka kuelimisha kama sisi.
Hawa ndo wake.
Na ndio wake hao, si hao. Sasa anavyosema sasa imemuaffect pia ni kweli. Imemuaffect manake hiyo si target group yake. Target group yake ni hawa na sisi.
Jamaa yuaja pale piga picha.
Alafu hao bloggers wanachukua ndio waende watengeze
Yachukua
Akauze pesa, yeye anatengeneza pesa.
pesa, adverts nini.
Huyu naye
Jambo la muhimu kwao si hiyo information, ni
ni mapeni.
ni pesa.
kutengeneza pesa.
Aha. Kabla kuja kwako Dan na kuweza kutuelezea labda madhara kisaikolojia kujitokeza, ako na watoto, watoto washaonekana mpaka sura, anasema wengine wanawachukua picha zao na wanaweka tu bila kumuuliza, vitu kama vile.
Hivyo ndivyo nilikuwa nasema.
Daktari, maswali haya ambayo watu wameuliza sana, discordant couple wanakuwa namna gani, inakuwaje uko na virusi lakini huambukizi mtu, hauna, huonekani lakini unaambukiza, utuvunjie vunjie tu tuelewe kwa kifupi.
Haya, asante sana. Naam, mara ya pili ningependa kumpongeza Feni kwa sababu ya kujitokeza kimasomaso ndani ya kipindi cha Kimasomaso. Ni vizuri sana kwa sababu wengi kama hawa watapata ujumbe wa kutosha kulingana na yale mambo anauliza. Jambo la kwanza kama anavyosema, katika virusi vya ukimwi ziko na mambo mengi sana ambayo hayana hizi zingine za kawaida. Jambo la kwanza, kirusi cha ukimwi huwa kina target just one cell in your body, a CD4 cell receptors. Hiyo ndio pahali inaweza enda kujiingiza peke yake, na kila mtu ako na different number of CD4 cells. Zako si kama za mwenzako, na ule ako na nyingi ndio ako rahisi sana kushikwa na virusi vya ukimwi. Ule ako na chache ambazo ziko distributed kwa mwili wake ndivyo inakuwa less kukua infected.
Aha.
Ni sasa hapa tuko
Aha.
Hapo hapo daktari.
pamoja?
Hizi cells CD4 Ni maumbile ama inategemea vile mtu anavyokula ama
Inapatikana kwa white blood cells.
Chembe chembe za damu.
Kwa hivyo
ndizo
Ni kinga, katika kinga cha mwili wa binadamu kuna kinga nyingi sana. Kuna CD4 cell, kuna CD3, kuna T lymphocyte, B lymphocyte, all those things are white blood cells.
Lakini virusi vinafuata CD4.
But virusi vinalenga moja tu, CD4 cell.
Wale wanaitwa askari wa mwili.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kama magnetic. Kuna ile pahali magnet inashika kwenye chuma fulani na ingine ishiki.
Kwenye chuma.
Kwa hivyo ni vivyo hivyo ndivyo ilivyo virusi vya HIV. CD4 cell count ziko na receptors ambazo zinaingiana na za virusi hivi.
Na za virusi vya ukimwi.
Unaelewa?
Kama ufunguo na kufuli.
Key and hypothesis. Unakumbuka hiyo? Sasa kwa hivyo kuna yeah,
Key and key. Lock and key.
biolojia jamaa, mwakumbuka?
kuna zile CD4 cell ziko na receptors ambazo zinaingiana na za HIV virus, zinakuja kuingiana hivi.
Wengine walikuwa mwalala
Aya, daktari, wote nikupeleke mbio kidogo manake hawa jamaa wataanza kuchukia masomo, naona vile wanavyoniangalia.
Sasa
na wengine walilala.
Twende moja kwa moja kwa discordant couples.
discordant couple is a situation whereby two people ambao wanashiriki ngono pamoja, mmoja ako na virusi na mwingine hana. Hiyo ndio discordant couple.
Na wanaishi vizuri kabisa.
Na wanaishi vizuri.
Juma lijalo kwenye Kimasomaso. Haya, hapo hapo tu Feni, una watoto wawili, mmoja na miaka 3, mmoja 2.
naam.
Umewanyonyesha kabisa kabisa na hawajapata virusi.
Naam.
Ulielezewa ni kwa nini?
PrEP ina encourage disclosure ya one on one. Nitasema Lofty, mimi kuna vile niko na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ukinikubali utaenda umeze PrEP.
Aha. Naona jamaa
Angalia.
Chukua madawa zako vizuri, ukuwe na skin mzuri kama mimi sina makeup saizi, nywele ikuwe mzuri hivyo, sina makeup.
Huna makeup na unapendeza jinsi ulivyo.
Is this not decent dressing? Na wewe mwetu na ndo dress take niki. Yeah, come on. Yeah. Yeah, imundu towe keta nguo ukesaidi ona wasisio na wakile sati wethi atakiete. My friend. Huh? Abu, kwa vile. Komia bulano, mia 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 mia. Mia bulano so mituke. Come on. Mia mia. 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 Ah, ah. Are you a witch?